Habari za saizi, naitwa Mwalimu Happiness Yohana kutoka kampuni ya Edukea. Utakuwa nami katika somo la Kiswahili na leo tutajifunza mada yetu mpya inayohusu kadi za mialiko. Tunavyozungumzia kuhusu kadi za mialiko, ni kadi mbalimbali ambazo zinaandikwa kwa lengo la kutukaribisha ama kutualika katika shughuli ama sherehe mbalimbali. Vile vile hata katika jamii zetu tumeweza kushuhudia watu wakipatiwa kadi mbalimbali kwa ajili ya kwenda kushirikiana ama kwa ajili ya kwenda kushiriki katika sherehe mbalimbali kama vile harusi, pongezi za kumaliza shule na kadhalika. Vile vile katika kipengele hichi tutajifunza kuhusu maana ya kadi za mialiko. Vile vile tutajifunza kuhusu vipengele ama muundo wa kadi za mialiko. Pia tutajifunza kuhusu mambo ya kuzingatia wakati wa kuandaa kadi za mialiko pamoja na matumizi yake. Hii itakusaidia kuwa mwandaaji mzuri wa kadi hizi na kutoa mafunzo na kuandaa kadi za mwaliko kwa watu wengine ama kuwasaidia watu wengine pale wanapokuwa na uhitaji wa kuandaa kadi hizi za mwaliko. Labda uweze kujifikiria wewe mwenyewe, je, ni namna gani unavyoweza kupata taarifa ama kupata habari za kuhudhuria sehemu fulani ama habari za kuweza kuhudhuria katika sherehe mbalimbali. Kama tunavyojua, tunaweza kupata taarifa ama habari za kuweza kuhudhuria katika sherehe ama sehemu mbalimbali tulizoweza kualikwa kupitia kadi za mialiko. Tusome habari kwa ufupi itakayoelezea ama habari itakavyoonyesha jinsi ambavyo familia iliweza kufanya sherehe na jinsi ambavyo waliweza kualika mtu katika sherehe yao. Wanatuambia kwamba tusome habari inayofuata, habari kuhusu Marura yaleta furaha. Habari hii inahusu kuhusu simulizi fupi ya watu katika jamii fulani waliotaka kufanya sherehe. Je, walitumia njia gani kumwalika mtu ama walitumia njia gani kualika watu? Kwamba walitumia kupitia njia za kadi za mialiko ama waliandika kadi na kisha wakaweza kualika watu wao. Tutaweza kuona mfano wa kadi yenyewe inavyokuwa, vile vile vipengele vya kadi pamoja na mambo ya kuzingatia wakati wa uandishi wa kadi. Hadithi yetu tutaanza kama inavyosema kwamba ilikuwa siku ya Jumamosi yenye mawingu kiasi. Siku hiyo kulikuwa na pilika pilika nyingi katika kijiji chetu cha Dalini. Katika kijiji hiki wanakijiji wote waliishi kwa furaha, amani na upendo. Wanakijiji wa Dalini walikuwa na shauku ya sherehe ya mwaka. Kumbe wanakijiji hao walikuwa na shauku ya kufanya sherehe za mwaka. Shauku hii ilichochewa na maandalizi kabambe yaliyofanywa na kamati thabiti ya maandalizi ya sherehe hiyo. Kila mwanakijiji alipewa shughuli ama alipewa jukumu la kufanya ili kuhakikisha maandalizi ya sherehe. Panya alipewa kazi ya kuhakikisha mazingira yote yanakuwa safi, vile vile yanakuwa tayari kwa sherehe. Alifagia, alifuta vumbi na kudeki ukumbi wote. Kiongozi wetu mkuu aitwaye Bundi alimteua Paka kuwa mkuu wa kamati ya vinywaji. Paka alihakikisha kila aina ya kinywaji inapatikana wakati wa sherehe. Aliandaa majokofu mengi kwa ajili ya kuhifadhia na kupozea vinywaji. Vile vile Bundi alimteua Mjusi kuwa mwandaaji mkuu wa vyakula vya sherehe. Mjusi alifurahia uteuzi wake na kumshukuru Bundi. Mjusi alishiriki kikamilifu kuandaa vyakula vitamu pamoja na kuandaa vyakula vinono. Mjusi pia aliandaa matunda ya aina akayapanga kwa ustadi mkubwa. Miongoni mwa matunda yaliyoandaliwa yalikuwepo matunda yaliyopenda sana hapa kijijini kwetu yaitwayo marula. Vilevile nataka kutuambia kwamba kamati ya mapambo iliyokuwepo chini ya uongozi wa Kipepeo iliupamba ukumbi kwa maua, nakshi na vito mbalimbali. Ukumbi ulipendeza na kuvutia mno. Ili kuhakikisha ulinzi, Bundi alimteua Siafu kulinda ukumbi. Sisimizi naye chini ya uongozi wa Popo alipewa kazi ya kuhamasisha wageni na kugawa chakula na vinywaji. Wanakamati wote walichapa kazi kwa ushirikiano mkubwa. Ilipohitimu saa 1 kamili usiku, wageni waalikwa walianza kumiminika Ukumbini mithili ya siafu. Miongoni mwa wageni hao walikuwa Mbayuwayu, Njiwa na Nyoka. Bundi alisema wageni wetu wamefika ukumbini kwa wakati. Popo alisisitiza kukumbuka kuandaa na kutoa kadi za mwaliko ambazo zilitolewa zilieleza kuhusu kila kitu. Hapa tutaangalia kuhusu kadi za mwaliko ambazo ziligawiwa na Popo katika sherehe yao. Hiyo ndio itakuwa kama kadi yetu ya mfano na kuangalia namna kadi inavyokuwa. Tunaendelea pia kwamba Popo aliendelea kusema kuwa alikaa kujadiliana na wanakamati wenzake kisha akaandaa kadi nzuri za mwaliko kwa ustadi mkubwa. Kadi hizo ziliandikwa kwa kuzingatia mambo muhimu katika uandishi wake. Yafuatayo ni mambo muhimu ya kuzingatia wakati wa uandishi wa kadi za mwaliko. Kadi za mwaliko zinaandikwa kwa kuzingatia vipengele mbalimbali ama mambo mbalimbali ya kuzingatia. Mambo haya ni kama vile jina la mwandishi, kwamba kadi lazima ionyeshe jina la mwandishi na anwani yake, kwamba mwandishi anaalikwa ni nani aliyealikwa na anwani yake. Vile vile inaonyesha wadhifa wa mwaliko, kwamba mwaliko aliyeweza kualikwa ni nani. Anaweza akawa padri, askofu, mwalimu, daktari, mchungaji na kadhalika. Hiyo ni baadhi ama ni moja ya kipengele ama mambo ya kuzingatia wakati wa uandishi wa kadi. Vile vile baada ya kuandika jina la mwandishi pamoja na anwani yake, vile vile wadhifa wa mwalikwa, tarehe ya sherehe, kwamba sherehe itafanyika lini. Sifa ya kadi lazima ionyeshe umepewa kadi kwa ajili ya sherehe ambayo itafanyika siku gani ama tarehe gani. Vile vile kitu kingine ni lengo la sherehe, kwamba sherehe hii inafanyika kwa lengo gani. Nini lengo ama nini dhumuni kuu la sherehe? Kama tulivyoweza kuona katika habari yetu kwamba sherehe ilikuwa kwa lengo la kusherehekea sikukuu za mavuno. Vile vile sherehe inaweza ikawa kwa lengo la kusherehekea harusi ama kusherehekea miaka kadhaa ya uhuru ama kusherehekea kuhusu sherehe ya kuzaliwa ya mtu na kadhalika. Vile vile kitu kingine, mahali ambapo sherehe itafanyika. Kitu kingine cha kuzingatia wakati wa uandishi wa kadi, kuonyesha mahali ambapo sherehe hiyo itafanyika. Vile vile muda wa kuanza sherehe pamoja na muda wa kumaliza sherehe hiyo. Vile vile sherehe lazima ionyeshe muda ambao sherehe itaanza, vile vile muda ambao sherehe itamalizika, pamoja na mawasiliano ambayo yataonyesha kwamba kama mtu utakuwa na changamoto ama kitu chochote ambacho kitakuzuia kufika katika sherehe hiyo, natakiwa kutoa taarifa kupitia namba za simu zilizowekwa katika kadi hiyo. Hivyo ni muhimu kuonyesha mawasiliano katika kadi ya mwaliko. Tunaendelea na habari yetu kwamba karibu, karibu, karibu. Profesa Mbayuwayu alisikika sauti ya mwanakamati mmoja akimkaribisha mgeni ambaye aliwaonyesha wanakamati hao kadi yake. Kumbe mgeni aliyekuwa amealikwa kwenye mwaliko ama katika sherehe hiyo alikuwa ni Profesa Mbayuwayu. Kama tulivyoweza kutaja kwamba kadi ama sifa ya kadi lazima ionyeshe kazi ama cheo cha mwalikwa, ndivyo hivyo ilivyotokea kwa Mr. Mbayuwayu kwa kumuonyesha kwamba cheo chake kikubwa, kumbe alikuwa ni profesa. Kadi yake ilifunguliwa na kisha wakaisoma kwamba ufuatao ni mfano wa kadi ya Mr. Mbayuwayu ambayo aliweza kufanyiwa ama aliweza kualikwa. Inasema kwamba mwaliko wa sherehe, kwamba hiyo ni baadhi ya kadi, ikiwa kama kadi ambayo inaonyesha jinsi ambavyo mwalikwa Mbayuwayu alivyoweza kuandikiwa. Kama tunavyoona katika picha yetu kwamba mfano ni barua ambayo inaweza kusomwa na Popo pamoja na wanakamati wengine wa mapokezi wakiweza kuipitia kamati ya Mr. Mbayuwayu. Baada ya kuisoma na kujiridhisha jina la mwandikiwa katika kadi ama jina la mwalikwa katika kadi, walisoma na kumkaribisha kwenye orodha ya wageni. Walimuonyesha Profesa Mbayuwayu sehemu ya kuketi ukumbini. Kumbe kadi ni kitu muhimu na kinahitajika katika sherehe, kwani itasaidia kumtambulisha mtu na kujua idadi kadhaa ya watu ambao umeweza kualika na kuweza kuendesha shughuli yenu vizuri.
Kila aliyekuwepo ukumbini aligawiwa vinywaji avipendavyo na kupatiwa chakula akitakacho. Cha ajabu, waalikwa wote hawakupata furaha walioitazamia. Mjusi aliinua kichwa chake na kuwatazama wageni kwa huruma, kisha akatikisa kichwa chake juu chini, akajisemea moyoni, marura yaleta furaha timilifu. Kumbuka marura ni yale matunda. Aliwaamuru sisimizi wagawe matunda na marura kwa kila mtu ukumbini. Kila mmoja wetu alifurahia sana matunda yale tuliala kwa pupa. Ghafla kila mmoja alijitupa ukumbini na kuanza kucheza kwa madaha. Washiriki wote walitimua vumbi kwa mitindo mbalimbali ya uchezaji tukiwa tumechangamka sana. Ama kwa hakika siku hiyo ilikuwa ni kukumbukwa daima mpaka leo. Kila mmoja wetu katika kijiji cha Dalini huikumbuka siku hiyo, hujivunia kwa mjumbe wa kamati aliyofanyikisha sherehe hiyo ya mwaka. Hapo ndipo mwisho wa hadithi yetu, ama hapo ndipo mwisho wa ufahamu wetu. Tumeweza kujifunza dhana ya kadi, vipengele vinavyotakiwa katika kadi na mambo ya kuzingatia wakati wa uandishi wa kadi. Vile vile tumeweza kuangalia mfano wa kadi yenyewe inavyokuwa. Tutakamilisha mada yetu kwa kufanya zoezi kwa ufupi kuhusu habari tuliyoweza kuisoma. Swala la kwanza wanasema, nani alikuwa kiongozi mkuu wa sherehe? Tumeweza kusoma kuhusu kiongozi wa sherehe hiyo. Natakiwa kueleza ni nani aliyekuwa kiongozi mkuu wa sherehe. Swali la pili, paka alikuwa jukumu gani katika sherehe hiyo? Natakiwa kueleza jukumu la paka katika sherehe. Vile vile nani alishiriki kuandaa vyakula, watu mbalimbali walioshiriki katika kuandaa vyakula. Vile vile wanasema kwamba ungekuwa mwaliko wa sherehe hii ungependa kula nini na kwa nini? Kwamba kama ikitokea umealikwa katika sherehe ile ungependa kuwa nini na ungefanya nini? Vile vile swali lingine wanasema kwamba Bayuwayu alionyesha nini mlangoni? Kwamba Bayuwayu alipofika aliweza kuonyesha nini mlangoni. Kingine wanasema kwamba unafikiri kwa nini wageni walifika ukumbini kwa wakati? Tumeweza kujifunza mambo mbalimbali ya kuzingatia wakati wa uandishi wa kadi. Hivyo katika swali hili unatakiwa kuandika ni kwa nini watu waliweza kufika kwa wakati. Vile vile wanakuambia kwamba Popo aliandaa kadi za mwaliko kwa kuzingatia mambo gani? Katika swali hili unatakiwa kuorodhesha mambo ya kuzingatia wakati wa uandishi wa kadi. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Asanteni, tutaonana kipindi kingine.